Nandy, Mungu amembariki ndoa, amembariki mtoto.
Eh. Ndio.
Na mara nyingi tumeona yes, sijawahi kuona mimi kwa Tanzania kwamba msanii wa kike mkubwa anafanikiwa mafanikio makubwa tunayaona wote, alafu anaenda kwenye ndoa, alafu anabarikiwa mtoto, alafu maisha baadaye hapa anakuwaje?
Mm.
Unafikiri Nandy ataendelea kushine vizuri katika mazingira ya sasa ya ndoa na mtoto kama ilivyokuwa awali?
Oh yes, katika wiki hii msanii Nandy ameonekana amekelekwa sana na watangazaji wa Wasafi Media, na hii ni baada ya kipindi kinachorushwa na Wasafi FM kinachoitwa Good Morning katika session ya pili inayoitwa Msumari wa Moto, baada ya Gerald Ando kuleta mada ya kumuhusu msanii Nandy. Katika mada hiyo, Gerald Ando akidai anaamini kuolewa kwa msanii Nandy na kupata mtoto kumempotezea mashabiki ambao hao mashabiki walikuwa vijana. Pia Gerald Ando aliendelea kwa kusema kwa sasa msanii Nandy tangu ameolewa na kupata mtoto hafanyi vizuri kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma. Sasa hii mada iliyokuwa inaendelea katika studio za Wasafi FM ilionekana imemkera sana msanii Nandy na mashabiki wa Nandy. Pia kuna comment za baadhi ya mashabiki wa Nandy. Pia Nandy mwenyewe alicomment katika peji ya Instagram ya Wasafi FM na kuandika hivi. Nandy aliandika hivi: heshimuni basi hata kidogo ninachofanya, hata kama mmeshindwa kuficha chuki zenu. Kisha akaweka emoji akiwa kama analia, afu na mwisho akaweka kama amevunjika moyo hivi. Pia comment ya pili Nandy aliandika, achaneni na mimi aisee, narudia tena, achaneni na mimi, achaneni na mimi. Hiyo ni comment ya mwanadada Nandy katika peji ya Wasafi. Pia kuna shabiki huyo hapa aliandika, sio sababu, kwa hiyo la ya usanii ni kuzini, sio heshima. Inawezekana ndo akawa ndo mfano mzuri sana kwa jamii. Acheni chuki na Nandy, ana heshima bro. Pia shabiki wa pili aliandika, yani Wasafi inabidi mumlipe, akamtag official Nandy kwa sababu mmefanya ndo mada kwenye redio yenu. Vitu kama hivyo. Pia kuna shabiki mwingine hapa alimtag Millard Ayo kisha akaandika, is the best always, Wasafi nowadays wameshakuwa na kundi la wambea, mnajisahau, fanyeni mambo ya maana basi. Nafikiri kwa leo naomba niishie hapo. Pia nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Oh yeah.